Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasema asante Bwana Yesu kwa sababu ya pendo lako tena Bwana katika alfajiri ya leo. Asante umekuwa pamoja nasi tena Bwana, umetulinda na kututunza mikononi mwako Bwana kwa fadhili zako tu mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante Bwana kwa vile umekuwa pamoja nasi Bwana kwa neema yako ya pekee. Libarikiwe jina takatifu la kwako mfalme wa amani. Asante kwa sababu ya majira haya ambayo Bwana umetupa neema tena ya kuwepo katika madhabahu yako takatifu. Akuomba Bwana ambao ukazungumze nasi tena Bwana katika alfajiri ya leo. Mfalme Bwana, ukaseme na moyo wangu, sema na moyo wa mtu mmoja mmoja katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Ee Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba sana kwamba uwe pamoja nasi tena na kwa nguvu yako Mfalme Bwana ukatamalaki mahali hapa Bwana kuomba. Ee Bwana, neema yako na iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamkemea shetani yeye aharibuye wakati wowote ule katika ibada, anayejaribu kujaribu, anayetafuta kujaribu kuharibu katika jina la Yesu. Hana mamlaka kabisa katika jina la Yesu. Naomba neema yako Bwana ikatamalaki katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, maana uko pamoja nasi kwa utukufu wako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Karibu tena asubuhi ya leo mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana kwa pamoja nasi tena. Tunaendelea mahali ambako tuliishia jana, na tumekuwa tukiangalia mambo haya ambayo ni takwa la Yesu, ndilo Yesu anataka, ndio mambo ambayo Yesu anataka ili kwamba tuweze kuwa matokeo ya kile ambacho anatamani au kile ambacho amekifanya msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajua kwamba mambo haya ameyatoa ni kama kusema ni vitamins ambazo Yesu ameziachilia kwa ajili ya kuweza kutuboresha na kutufanya tuwe kile ambacho yeye anataka, tuwe watoto lakini tuwe wenye afya. Yesu na atukuzwe sana sana. Omba ukumbuke tumekuwa tukiangalia kwa habari ya namba tatu, sehemu ya tatu ambayo au jambo la tatu ambalo Yesu alilizungumza ambalo anasema ufalme wako uje, na tumeona mambo kadhaa pale, na mojawapo ambayo tumeyaona ni kwamba Yesu alisema vile kwa sababu kwa asili mwanadamu hakuwahi kuwekwa ajitawale mwenyewe. Mwanadamu hakuwekwa ajitawale mwenyewe, ilikuwa ni lazima aishi chini ya uongozi na utawala wa Mungu. Sasa ndio maana anasema kwamba ninyi salini hivi, Baba yetu. Baada ya yeye kuwa baba, tunahakikisha kwamba tunaishi kwa unyenyekevu mbele zake. Lakini namba tatu tu tunatawaliwa na yeye. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa sisi ni watu wa milki yake, anataka sana tuwe chini ya utawala na himaya yake. Na jana nimesema hivi, moja kati ya mambo ambayo tumeyaona jana, nimesema hivi kwamba, au jana tumeona hivi kwamba sababu ya dhambi yoyote ile duniani, mbegu ya dhambi yoyote ile inazaliwa na vitu viwili ambavyo vinatengeneza kitu kinachoitwa ufahamu. Yaani kule kutokutawaliwa na Mungu, kutokutawaliwa na Mungu ndiyo baba au ndiyo mbegu ya dhambi zote duniani. Kutokutawaliwa, kutokuishi kwa maelekezo ya Mungu ndiyo baba au mbegu ya dhambi yoyote ile duniani. Bwana Yesu asifiwe. So ili dhambi yoyote ile ifanyike ni kwamba Mungu sio mtawala wa huyo mwenye kuitenda. Mungu akiwa mtawala wa huyo mwenye kuitenda au wa mtu yoyote yule, huyo mtu sio rahisi, hawezi kuingia kwenye dhambi. Na ndio maana tunaona anasisitiza kwenye kitabu cha Warumi 1:28 ambayo tulisoma jana, anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Biblia inasema wao ndio waliokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Sio Mungu alikataa au alikataa, aligoma kutokuwa nao, lakini wao ndio waliokataa kuwa na Mungu. Nakumbuka habari moja ya Mgerasi na Yesu. Wakati Yesu amemfungua yule Mgerasi aliyekuwa kichaa kwa sababu ya pepo waliomjaa, mpaka wanajisifia kwamba wao ni legion, hawakujua wanajisifia mbele ya nani. Sasa wakati ambapo tayari Yesu amemfungua yule jamaa, amefunguliwa tayari, ameketi, amevaa nguo, Wanakuja wenyeji wa mji wa Wagerasi. Wanapokuja pale pwani kuangalia kilichotokea au kumuona yule jamaa, wanapokuja pale wanakutana na Yesu. Wao wenyewe kwa kauli yao wanamwambia Bwana, ondoka. Biblia inasema wakamsihi, wakambembeleza aondoke kwenye mipaka yao, hawamtaki kwenye nchi yao. Ni kusema nini? Tunahitaji watu wanaoteswa na mapepo kama huyu wawe wengi kwenye mji wetu. Sasa hawamtaki. Kwa hiyo kukataa kutawaliwa na Mungu, kukataa kuishi kwa maelekezo ya Mungu, ni kusema kwamba unahitaji kuyaishi yaliyo mabaya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua kwamba Mungu ametaka na anataka na ndivyo anavyotaka mpaka sasa kwamba atawale ufahamu wa mtu. Na nimesema ufahamu wa mtu unatengenezwa na mfumo wa utambuzi pamoja na moyo wake. Wao ndio unatengeneza kitu kinachoitwa ufahamu au akili. Isipotawaliwa na Mungu hiyo, kuanzia moyoni mpaka kwenye mfumo wa utambuzi, dhambi zitatendeka sana. Lakini zinapotawaliwa hizi, anapotawaliwa mwanadamu kuanzia hapo, inakuwa rahisi sana, hawezi kuishi mabaya. Yesu na atusaidie. Na usisahau kwamba Adamu na Hawa ndani ya Edeni waliishi katika chini ya uongozi wa Mungu. Walipokataa uongozi wa Mungu, wakaingia kwenye kujitawala binafsi. Nini kinatokea? Matokeo yake ni wao kuondokewa na utukufu wa Mungu, na si tu hivyo, Mungu aliwafukuza kutoka kwenye himaya yake. Huwezi kukaa ndani ya uwepo wa Mungu ambapo hutaki kutawaliwa na Mungu. Hakuna vile ambavyo Mungu atatembea na wewe na wewe hutaki kuishi maelekezo yake. Hakuna vile ambavyo utatembea na nguvu ya Mungu wakati ambapo unaishi kwa kujitawala mwenyewe. Unajitawala mwenyewe alafu unataka nguvu ya Mungu, haiwezekani. Lazima Mungu apate nafasi ya kutawala maisha yako, apate nafasi ya kutawala. Yeye ndiye awe msemaji, yeye ndiye awe kiongozi wa maisha yako. Tunaposema Yesu ni Bwana au Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kuwa Bwana manake Bwana manake yeye ndiye anayeratibu, ndiye anayeelekeza na ndiye anayemiliki huyo anayeelekezwa. Ndio maana yeye kuwa Bwana, yeye ndiye mratibu na msemaji wa mwisho, ndiye mmiliki. Sasa tunaposema yeye ni Bwana halafu mambo haya hayatendeki, hatuishi sawasawa na maelekezo yake, ni kusema tunajaribu kujidanganya wenyewe. Hapa hatuzungumzi kwa habari ya kuacha dhambi, tunazungumza kwa habari ya kuongozwa, uongozi. Maisha yako binafsi unaishi, unafanyaga mambo yako kwa kutekeleza, unatekeleza maelekezo ya nani au unajiamulia tu mwenyewe? Kama amekuwa Bwana, jaribu kumuuliza kwenye kila hatua, utaona hakuna mahali ambako unafika unakwama. Kila kitu Mungu atakinyoosha kwa sababu unatembea katika maelekezo yake. Na uwaga siku zote nasema hivi, maamuzi ya mwanadamu huenda yakafika mahali yakakwama, kwa sababu mara nyingine ni probability, lakini maamuzi au maelekezo ya Mungu ni accurate, so hawezi kukwama. That's why unapoishi kwenye maelekezo au maongozi ya Mungu, hakuna mahali ambapo unafika mahali unakwama, haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maelekezo ni accurate, huwezi kupotea. Yesu asaidie sana. Sasa tuangalie watu fulani au mtu mmoja ambaye aliishi akiwa bado hajaokoka, lakini bado aliishi maisha ya kumsikiliza Mungu au kuishi kwa maelekezo ya Mungu. Tazama mahali fulani kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 15 ni maneno ambayo najua unayafahamu sana. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa nini Mungu anazungumza hili neno linasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Ni kusema wakati ambapo wana wa Israeli walipokuwa wanalalamika na kumwambia Musa, tulikuambia usitoe, tulikuambia, tulikuambia, tulikuambia. Wakati wanamlalamikia Musa kwa namna hiyo, ni kusema Musa aligeuka kwa Mungu akaanza kuzungumza na Mungu kwamba Baba, angalia 1 2 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari aliona kilichokuwa kinaendelea, alikuwa mwenyewe ajue anafanyaje. Wakati aliposikia hivi, Alipoambiwa hivyo, wakati alipokuwa anamwambia Bwana hivyo, Biblia inasema Mungu akamjibu akamwambia, mbona unanililia mimi? Wewe waambie wana wa Israeli waendelee mbele tu, wasijali, wao waambie tu waendelee mbele. Jambo ambalo nataka uone ni kwamba ukisoma kwenye kitabu hicho cha Kutoka sura nafikiri ni ya 6, kuna maneno pale, kuna maneno fulani pale ambayo kwenye sura ya 7, sorry, sio sura ya 6, sura ya 7 mstari wa 20. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia, naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu. Wapenda Yesu atusaidie sana. Nataka uone hapa, Musa tayari alikuwa na namna fulani, alikuwa ana uzoefu tuseme. Ile fimbo mkononi mwake alikuwa ameshafanya nayo mambo mengi sana ndani ya Misri. Pengine angekuja kwa uzoefu kwamba hii fimbo huwaga nikifanya hivi, nikiinua au nikiipiga au nikifanyaje, kuna kitu kinatokea. Sasa na kwa sababu tunatakiwa kupita tayari inabidi nifanye hivi. Lakini nataka ugundue jambo moja kwamba Musa wakati anasikia wana wa Israeli wanalalamika, yeye hakujua mpango wa Mungu kwamba Mungu anawapitishaje. Ni kweli wamefika kwenye ugumu, wamefika kwenye uzito ambao sio rahisi kibinadamu, lakini wanapofika pale hakuna uzoefu, hakuna techniques zozote zinazotumika, hakuna majaribio yote ile ya kujitetea yanayotumika, ila Musa anageuka anauliza Mungu, nafanyaje hapa? Tunakwenda sawa sawa. Anauliza Mungu na Mungu anatoa majibu ya kwamba usijali Musa, wewe waambie wana wa Israeli wafanyeje? Waendelee mbele. Tuko sawa sawa? Wao waendelee tu mbele, wasijali kuhusu kile ambacho wanakiona, lakini wao wafanyeje? Waendelee mbele. Tell them to move on. Yes, tell them to move on. Waendelee mbele. Alafu katika kuendelea mbele, kwa kuwa hujui cha kufanya, nisikilize, kwenye kuendelea kwenu au kwao mbele, wewe unapaswa ufanye kitu gani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho nataka uone ni kwamba Musa alikuwa si nabii mdogo, hakuwa nabii mdogo huyu mzee, huyu mtumishi wa Bwana hakuwa nabii mdogo, alikuwa nabii mkubwa tu, na alikuwa tayari kuna mambo mengi yamefanyika kule ndani ya Misri. Mara fimbo imegeuka nyoka, mara hivi, fimbo ile ile imefanya mambo mengi sana. Inainuliwa inaleta vyura, inainuliwa inaleta nzige. Mambo mengi yamefanyika. Sasa nataka ujue jambo hili. Musa alikuwa na kauzoefu tayari na ile fimbo na miujiza na matendo ya Mungu. Angeweza kuamua tu kama hata niipige bahari au niinue fimbo baharini, lakini tazama kitu ambacho anafanya. Hapana, hapa mimi sina maelekezo. Anachokitafuta ni maelekezo. Hapa Bwana unapanga nifanyeje? Maana ni kweli huu ugumu, hata kule Misri kulikuwa na ugumu, lakini hakuna mahali nilifanya ninachotaka. Kila mahali ulikuja kwa namna nyingine, na huenda hata hapa uko una namna nyingine. Nataka maelekezo yako, maana kama hujazungumza nafanyaje? Sina cha kufanya mimi kama sina maamuzi. Atusaidie Mwokozi Yesu. Sina maamuzi. Sasa kwa sababu nayatafuta maelekezo kwako. Kama ukinipatia maelekezo nitayatekeleza hayo, na matokeo yake wewe unajua yatakavyokuwa. Wewe ndiwe Mungu unajua. So Musa anauliza Mungu, anapouliza Mungu anapewa majibu, anaambia waambie wafanyeje? Waambie waendelee mbele. Na katika kuendelea mbele fanya hivi, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari. Kule mwanzo kwenye sura ya 7 alipiga, kwenye sura ya 7 mstari wa 20 alipiga, aliinua fimbo akapiga maji, maji yakawa damu. Lakini hapa anaambiwa inua tu fimbo, ukiinua hivi juu wewe utaigawanya bahari kwa kuinua fimbo yako juu, bahari itagawanyika. Maelekezo ya Mungu ni hivi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Mungu anamwambia Musa kuyafuata maelekezo yangu ya Chochote kile kifanyike mbele yako ni wewe utafanya. Kwa nini? Kwa kuyafuata maelekezo yangu. Ukiyafuata maelekezo yangu, yani maana yake ni kwamba chochote kile ili kifanyike ni wewe utaamua kifanyike au kisifanyike. Kwa sababu ili kifanyike, fuata maelekezo yangu. Kama hutaki kifanyike, usifuate maelekezo yangu. Lakini whatever you want to happen, oh, fuata maelekezo yangu. Maana namwambia inua mkono wako juu ya bahari, na ukiinua mkono wako juu ya bahari utaigawanya bahari. Yesu asifiwe. Anasema nawe utainua fimbo yako juu ya bahari na kuigawanya. Kwa lugha nyingine ni kusema hivi, Musa, hauna nguvu yoyote, nguvu yako ni kufuata maelekezo yangu. Haleluya! Nguvu yako wewe ni kuyafuata maelekezo yangu. Huna nguvu, you have no choice. If you want something to happen, if you want to divide this ocean, oh, you have to raise up your stick. Kama unataka bahari igawanyike, inua fimbo yako juu. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. So this is very important to know. Mungu anamwambia Musa, wainua fimbo yako juu na kuigawanya bahari. Kwa nini? Maamuzi yako kwenye kufuata au kutokufuata maelekezo yangu ndio yanaamua nini kitatokea. Haina maana Mungu hakuwa na uwezo wa kufanya. Haina maana Mungu hana namna ya kufanya. Yeye anataka ufuate maelekezo yake. Kwa sababu gani? Anataka uwe mtii kwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kuwa mtii kwake, maana yake ni kwamba chochote unataka kitokea hakitatokea. Wewe ni wewe unaamua kitokea ama kisitokee. Kwa sababu gani? Kufuata au kutokufuata maelekezo ya Mungu. Yesu asifiwe. Ni mara ngapi watu wamekutana na ugumu? Umekutana na changamoto fulani ya kiuchumi, umekutana nayo na kuuliza, nani alikuambia uingie kwenye mkopo? Nani alikuambia, alikuelekeza ukakope? Ni kwa hiyo umekopa si wapi? Na kuuliza, nani alikupa hiyo maelekezo ya kukopa? Uliamua mwenyewe, ulishauriana na mumeo, ulishauriana na mkeo, ulishauriana na marafiki zako, mashoga zako, ukaenda kukopa. Kimeumana, unarudi kwa Mungu. Anaweza kukuuliza swali, nani alikuambia uende? Haijalishi kama ulikuwa na ugumu. Na kuuliza, nani alikuambia uende? Maana hata Musa hapa wamekutana ugumu, Israeli wamekutana ugumu, wako na ugumu kweli kweli, sio kidogo. Nyuma kuna jeshi linakuja na nia yao ni kuwarudisha utumwani. Mbele yao kuna bahari, maana yake ni kusema kifo iko mbele. Bahari, mambo ni ngumu, wamekutana ugumu. Lakini Musa hataki kutumia uzoefu wala maelekezo yake wala uzoefu wowote wala maamuzi yake. Anauliza, Baba, nafanyaje? Mungu anamwambia no, kwa nini unanilia? Songa mbele, mwambie waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. So watu wengi tunakutana changamoto, unajiamulia mwenyewe. Umekutana na changamoto, unaamua mwenyewe. Nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Sawa, kwa rehema za Mungu ndio unafanikiwa. Lakini nakuuliza, hii inaonyesha nini? Inaonyesha mbele za Mungu kwamba unajiweza hata bila yeye. Kutokufuata maelekezo ya Mungu ni sehemu ya kiburi. Na maana Yesu anasisitiza sana, anawaambia kuanzia leo nataka mjue jambo hili kwamba hamtaishi mnavyotaka, ila ombeni ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu uje juu yenu, utawala wa kimungu uje juu yenu. Ombeni sana kutawaliwa na Mungu, tafuteni hiyo. Kwa nini? Hakuna matokeo mazuri yoyote yanayopatikana nje na maelekezo ya Mungu. Matokeo mazuri na bora ni kufuata maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. So, hii ni muhimu sana watu kujua na kuelewa kwamba Mungu anataka sana watu fuate maelekezo yake, maana bila maelekezo yake hakuna kinachofanyika. Hatusaidie Mwokozi Yesu. Asema Yesu asaidie sana.
Tunaposhindwa kuelewa mambo haya, ndio tunajikuta tunaishi kwa uzoefu, na mwisho wa siku inatuletea madhara ya kufeli kwenye baadhi ya mambo au mambo mengi. Nataka ujue kwamba hata kama hautafeli kwenye mambo ambayo unayafanya, isipokuwa ni kuonyesha ukaidi. Naomba nisisitize jambo hili. Kilichomfukuza Adamu na Hawa ndani ya Edeni ni tokeo la mambo haya ambayo ni kula tunda. Kutokuyaishi maelekezo ya Mungu ndiko kulikomtoa Adamu na Hawa nje. Nisikilize. Tutasoma kwa wakati mwingine. Lakini wako wafalme kadha wa kadha ambao walikataa maelekezo ya Mungu, na kilichotokea utukufu wa Mungu uliwaondokea na ufalme pia ukawaondokea. Nataka uelewe jambo hili. Ufalme ni nguvu, ufalme sio cheo. Wanasema tena, ufalme ni nguvu, ufalme si position. Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana watu tukajua. Musa anauliza kwa Bwana. Musa hapa anauliza kwa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anajua hana cha kufanya, yeye ni wa Mungu na anapaswa kuishi kwa maelekezo ya nani? Ya Mungu. Wacha tusome ili neno hapa. Haleluya sana. Tusome ili neno hapa. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 kuendelea. Na Mungu anasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule. Ninyi ni mzao mteule. Ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuishie hapo. Tutasoma kwa wakati mwingine. Anasema hivi, ninyi ni mzao mteule, hamuishi tu kwenye uteule. Anasema ninyi ni taifa takatifu. Tena anasema hivi, watu wa milki ya Mungu. Yaani kama sisi ni watu wa milki ya Mungu, lazima tuishi kwa maelekezo yake. Hatuwezi kufanya tunayoyataka. Maana kama tutafanya tunayoyataka, ile yeye kwamba yeye ni Baba ni Bwana haipo, haipo na haina maana. Lazima tuishi kwa maelekezo yake, lazima tuishi kumtii kwenye kila jambo na kila hali, tuulize kwake atupatie maelekezo ya nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuishi vile ambavyo tunataka, tuache kutumia uzoefu kwenye maisha yetu, tuache hiyo biashara. Kwenye kila hatua tumuulize Baba, unasemaje kwenye hili? Baba, unasemaje kwenye hili? Ndio maana anawaambia, anazungumza, anasema ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Namba 2 anasema jina lako litukuzwe. Namba 3, ufalme wako uje. Maana nataka kutawaliwa na wewe, nitafute kwenye maisha yangu kutawaliwa na Mungu. Maana wapendwa, hakuna namna nyingine. Kama nahitaji mbingu, nahitajika kutawaliwa na Mungu. Musa anaambia waambie waendelee mbele. Kutokutawaliwa na Mungu kumetuletea madhara mengi sana. Acha tu kupoteza utukufu wa Mungu, lakini kumeleta madhara mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Madhara mengine mpaka ya mwilini kabisa. Kwa changamoto sana kwa baadhi ya mambo mengi yamekuwa yanatokea ambayo si mazuri, ni mabaya yanatutokea. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu tu hatukutaka kuishi maelekezo ya Mungu. Mungu anazungumza, na niwaambieni kitu wapendwa watumishi wa Mungu, ni sisi ndio hatujataka kusikia, lakini Mungu anazungumza. Mungu anatoa maelekezo kila siku.
Kila wakati yuko kwenye ofisi yake, kila wakati akizungumza, kila wakati yuko karibu na wewe sana akizungumza kabisa, anazungumza. Mungu anazungumza, lakini sasa tatizo ni kwamba hatutaki kusikia kutoka kwake. Tunataka kufanya vile ambavyo tunaona, tunataka kufanya kulingana na uzoefu, tunafanya kulingana na taaluma, tunafanya kulingana na habari ya elimu ya dunia hii, tunafanya kulingana na vile tunavyojua. Lakini nataka nikwambie kitu, kama kweli yeye kwako ni baba na unahitaji mbingu, jaribu fanya ufanyavyo, lakini ishi kwa maelekezo yake. In every step of your life, muulize Mungu, hapa nafanyaje? Mungu, kuna hili nafanyaje? Na Mungu ni mwaminifu sana, hajawahi kumwacha mtu aliyemtumaini, mtu aliyeonyesha unyenyekevu wa kiasi hiki wa kuuliza kwake kila kitu. Mungu hajawahi kunyamaza kwenye kila kitu, anatoaga maelekezo yaliyokamilika bila upungufu wowote. Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kachanganya habari, sio kachanganya habari kabisa, katika jina la Yesu. Tutapata nafasi ya kuomba. My Father, in the name of Jesus, I thank you for this time again this morning, my Father. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya wakati huu, kwa neema yako Bwana wangu na kwa fadhili zako Mfalme, umetupa neema ya kuwepo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye mtakatifu sana Bwana wangu, nimekuja kwako Mungu mwenye haki nikikuomba Bwana katika alfajiri ya leo kwamba Mungu mtakatifu utusamehe e Bwana mahali popote pale ambako Mungu mtakatifu tumekuwa tunafanya tofauti, tunaishi tofauti na vile ambavyo wewe unataka, kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba ututakase Bwana. Baba, tusafishe. Baba, tuondolee kabisa Bwana kila makosa haya na dhambi hizi Bwana Yesu, tuondolee kabisa. Baba yetu, Mungu wetu mwaminifu, mtakatifu katika patakatifu, e Bwana wangu, nimekuja mbele zako Bwana katika alfajiri ya leo Mfalme, nikiomba e Bwana neema yako iliyo ya pekee sana na ya ajabu katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba utusamehe kabisa Mfalme Bwana, tumeishi vile tunavyotaka, wala hatukukusikiliza wewe, hatukukuuliza wewe Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu sana, Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba Bwana kwamba Yesu Kristo Mwokozi, tusafishe, tutakase, tuoshe Bwana kwa damu yako iliyo takatifu sana, Mungu wangu na Baba yangu Jehova Mungu mtakatifu, ninakuomba Bwana wangu akwamba Jehova Mungu mtakatifu katupe neema tena katika jina la Yesu alfajiri ya leo. Baba, tunaomba sana neema yako mtakatifu Mungu wetu na iwe pamoja nasi tena katika jina lenye thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. E Bwana wangu, Baba yangu, mwamba wangu na nguvu zangu, Mfalme, ninakuomba e Bwana wangu kwamba Mfalme, neema yako Baba na iwe pamoja nasi e Bwana katika wakati, masaa na majira haya. Mfalme, tunakuhitaji na tunaomba neema yako Bwana ikadhihirike ndani ya maisha yetu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, wewe uliye Bwana Mfalme, mwamba na nguvu zetu, nakuomba e Bwana katika wakati huu Mfalme kwamba ukatupe neema. E Bwana wangu na Baba yangu, tunahitaji kutawaliwa na wewe. E Mungu wetu na Baba yetu, nakuomba Bwana ukatuonekanie. Mfalme Bwana, tunakuomba ukatutawale. Bwana Yesu, ukafanye jambo jipya Mfalme. E Bwana wangu na Baba yangu, tumekuja mbele zako tena katika jina la Yesu. Tunahitaji Bwana.